Sisi kama serikali tukiongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tutaendelea kuchukua hatua mbalimbali za makusudi ili tuweze kuimarisha upatikanaji wa huduma za afya. Na kwa hiyo sambamba na kwamba tunajadili bima ya afya kwa wote, lakini tunatambua kwamba dhana hii au concept hii ya bima ya afya kwa wote inashikamana moja kwa moja na suala la ubora wa huduma za afya hususan zinazotolewa na vyombo vya na hospitali zinazomilikiwa na serikali. La pili, nimefurahishwa sana na michango na maoni yenu ambayo mmeanza kuwatoa viongozi wetu wote hapa. Mnaunga mkono dhamira hii ya serikali ya kuhakikisha kila Mtanzania anapata huduma bora ya afya bila ya kikwazo cha fedha kupitia bima ya afya kwa wote. Nimefurahi sana maelezo yenu, natamani naamini wataalamu wameya document na tutatumia baadhi ya vipande vya maelezo ambayo mmeyatoa ili kuwahamasisha na kuwaelimisha zaidi wananchi kuhusu umuhimu wa bima ya afya katika maisha yao. Kuna maelezo mengi yametoka, ukiumwa huwezi kula. Kwa hiyo kipi kinaanza, chakula au afya njema? Kwa hiyo inaanza afya njema kabla ya chakula. Lakini pia nimepata maoni hapa, afya na njaa vinaendana. Kwa hiyo unaweza ukawa na njaa pia usiweze kuwa na afya bora. Lakini pia tumepata maoni yenu kuhusu kuwaelimisha wananchi umuhimu wa bima, mambo gani, je, nikikata bima ni jambo gani au ni magonjwa yapi yataweza kugharamiwa na bima ya afya. Niwahakikishie tu viongozi wetu wa dini kwamba jambo kubwa ambalo tutaenda nalo katika kuhakikisha wananchi wanapata huduma bora za afya kupitia bima ya afya ni kuwaelimisha. Ingawa katika mswada huu wa sheria tutaona katika wasilisho letu mwanzoni tuliangalia behavior ya Watanzania. Watanzania wengi ni wazito kuwekeza kwenye afya zao. Anasubiri aumwe basi ndio aanze kuhangaika kutafuta fedha ya matibabu. Kwa hiyo kwenye mswada huu mtaona viongozi wetu wa dini na wazee wetu tulikuwa tunaangalia sehemu wapi tutawapata Watanzania wengi. Tukaona kwamba Watanzania wengi tutawapata wakati wanapotafuta kitambulisho cha NIDA, tutawapata Watanzania wengi wakati wanatafuta TIN number kwa ajili ya TIN number ni namba ya mlipa kodi. Tuliona tutawapata Watanzania wengi kwenye kusajili laini za simu. Tuliona tutawapata Watanzania wengi wakati wanapoandikishwa watoto kuanza kidato cha kwanza na kidato cha tano. Lakini tulienda kwenye kamati ya bunge na tukasikiliza maoni na ushauri wa wataalamu na wananchi, na kwa sababu serikali ya Rais Samia ni serikali sikivu, tukaona hebu kwanza, kwa sababu hili suala ni hatua kwa hatua, tupunguze baadhi ya masharti ili watu waweze kujiunga kwenye bima ya afya kwa hiari.